Alafu watu wanapenda unaponukia.
Unaponukia.
Ukitia sukari kwenye kikombe ukinywa, unaweza kumaliza vikombe vitatu kwa ajili utamu wa kunukia.
Vitatu. Utamu wa kunukia. Huu ndo mchaichai. Lete mchaichai uonekane.
Chai wa kupanda.
Huu wa kupanda. Huu ndo mchaichai. Umesagwa au?
Huu umesagwa hapa.
Una harufu nzuri.
Una harufu nzuri, unanukia. Mtu anaponunua, unapika hivi hivi kama chai inachemka, unachuja, unaweka kwenye nani, kwenye chupa, alafu ndio una nani? Unatia kwenye kikombe na koroga nani sukari unakunywa.
Sukari unakunywa.
Na hii hapa presha kidogo inasaidia.
Pressure pia. Okay. Huu ni mchaichai.
Huu ni mchaichai.
Kwa nini mmeusaga?
Haya hapa majani ile ya kupanda yanakuwa marefu hivi. Sasa huu hapa tunaenda kukata na kikwakwa, tunaanikia kwenye turubai, akishakauka ndio tunaenda kusaga.
Okay.
Tukienda kusaga ndio tunatia kwenye mfuko, tunaleta hapa kwenye dumula ndio tunauza.
Unaweka, unauza.
Hapa yakisha naenda kuchota tena naweka.
Tena unaweka. Na ni shilingi ngapi mchaichai?
Chai kikombe kama hichi hapa shilingi 1000.
Kama hicho. Ni shilingi 1000.
1000 hii.
Kikijaa hicho. Okay, sawa sawa. Haya bwana, nadhani tumemaliza. Au unataka kuwashauri kitu wajukuu wako?
Wapi?
Unataka kuwashauri kitu wajukuu na vijana, washauri kitu?
Hamna, mwenyewe wajukuu zangu wapo nyumbani.
Kama ulikuwa haufahamu mambo ya majani ya chai ya kienyeji na mchaichai pamoja na unga wa muhogo, leo umeweza kufahamu kidogo, si ndio? Haya, sawa.